Mrs. Mwiti, wewe kwanza wewe Mrs. Mwiti, wewe ni akili mbaya. Mrs. Mwiti, wewe ni nikusikia tena ukinitetea mahali. Nikusikia tena ukinitetea mahali wewe Mrs. Mwiti, utaniambia kama nimekuoa. Unasikia wewe Mrs. Mwiti?
Mwiti, Aki, thank you so much babe. Thanks for buying for me this iPhone 15 Pro Max. Aki, sina kupenda sana guys. So mi na Mwiti tumekuwa tukidate chini ya maji. Sasa
Watu wangu mko ajeni? Guys, wacheni niwaambie ukweli wa mambo. Msijaribu kubebewa akili na Kawira. Kawira alikuwa anafanya kazi Lebanon, anasema yeye ni Kemboi, ati amesave 1 million. Milioni gani? Guys, Kawira by the time alikuwa anakuja Kenya, he used to spoil Mwiti sana. Mpaka anamtumia viatu za Lebanon my friend, mpaka anamtumia masaa. Alikuwa anamtumia mpaka saa watch. Anamtumia marings, anamtumia kila kitu. Lakini guys, amini usiamini, amefika Kenya, Prince Mwiti amemruka. Na
Wait, Kawira, wacha nikwambie. I think the most important thing you need to do, you need to find what your priorities. Like, okay, first of all, hauwezi tafuta nyumba, mimi naweza kulipia leo, Winnie akulipie kesho, na una kazi. Alafu kesho kutwa utafanya nini?
My plan My plan was, Steve, my plan was ni kuweka kabiashara kadogo. Nikiwa na place ya kulala, nitaacha vitu zangu zikiwa everything is saizi siwezi sema niache vitu hapa. Hata ukiwa na nyumba unalala chini, unaweza toka hata uende uchukue nini vitu za 2K ama 1000 hadi Gikomba uanzie kuuza.
Lakini
Ukijua uko na place yenye unalala, uko na peace of mind, hakuna mtu atakuangalia vibaya, uko kwako, uko na peace of mind. Mimi my priority sasa ingekuwa tu nyumba, place ya kulala.
uko na peace of mind, nani atakulipianga? Wacha nikwambie kitu Kawira, toa hiyo mentality kwa kichwa yako yenye unasema oh, kuna mwingine atatokelezea atanisaidia hivi, kuna mwingine atatokelezea.
Steve,
We mwenyewe unafaa kujisaidia. Watu wakuja kusaidia, hiyo ni bonus. So plan zako zinafaa kurevolve about wewe kujisaidia mwenyewe.
Winnie, me actually Winnie, Winnie,
Ha?
Winnie,
Nakusikia.
Steve,
Yeah.
Kawira, si ukuje tuishi pamoja kama ni nyumba hauna.
mimi sitaki kuishi na wasichana tena, nimechoka. Haki siwezi.
Unasikia nachagua.
Chenye nimejionea imetosha.
Oh,
Acha nikae na mashida yangu. Steve, I will drop please. Nita drop, wacha mimi ni drop.
okay.
Sitaongea.
guys, Kawira akanunua simu ya 285K. iPhone. Alafu anadanganya ati ni Prince Mwiti alimbaia. Ulisikia wapi?
Mwiti, Mwiti, Prince Mwiti nakupenda sana babe. Thank you so much for iPhone 15 Pro Max. I love you. Acha
Prince Mwiti ni mjanja sana guys, hawezi fanya hivyo. Sio Prince Mwiti alinunua hiyo simu. Msijaribu kudanganywa na mtu. Yaani Kawira alidanganya watu ndio achangiwe, anaona watu ni wajinga. Akachukua akili ya Wakenya akaiweka hapa hivi. Akafikiria Wakenya hawana akili. Ati Prince Mwiti asante kwa kunibaia iPhone. Oh my God, I love you. Anaenda anachorwa matatu za jina za Mwiti. Mwiti hata hana shughuli na Kawira.
Mwambieni Mwiti, nimechora picha zake kila mahali. Alinichezea akili.
Kawira Kadama, wewe utatoana wapi? Prince Mwiti anasomea lawyer. Prince Mwiti ile pesa yenye ako nayo, wacha nikwambia, hakuna mahali mnaweza pelekana. Yaani Kawira umetoka Lebanon umeanza kulilia Mwiti. Na yeye hakukwambia ati oh, I love you sijui what, ati Kawira sijui ati unaenda kuchorwa tattoo ukilia unasema Prince Mwiti amemess up nini life yako. Ati unakuja na kipindi unaleta mamako kwa social media, unatusi mamako vile unataka na ni kwa live TikTok, unatusi mamako sijui alikuwa mamako ama ni mama ulienda tu ukaokota mahali. Ati ndio mfanye kipindi, ndio mchangiwe. Hakuna mchango itaendelea hii TikTok.
So how do you want us to trust that ulipea mamako pesa? How do you want us to trust you ulipea mamako pesa and you don't have any evidence?
Nilikuwa nataka nilikuwa nataka kuenda kwa bank nilipie
Alafu tena Hata kama ukiwa Lebanon huwezi make hata 1 million kwa 3 years, huwezi.
Bank statement. Sasa wewe.
Afadhali munichukie, lakini Kawira asichangiwe. Kwani ni yeye wa kwanza kukuliwa pesa? Ati anafika Kenya anadanganya watu vile pesa yake imekuliwa ati 1 million. 1 million gani ati ulikuwa umesave 1 million Lebanon? Lebanon gani yenye tunajua ama ingine? Kwanza Lebanon is the worst country. Lebanon huwezi linganisha na Dubai ama Qatar ama Saudi ama Kuwait ama Jordan. Lebanon na Bahrain ndio kuna kuanga na kamshahara kadogo. Alafu uko hapa ukitudanganya ati 1 million. Ati ulifanya kazi nini? Ukasave 1 million ati mamako akakula. Na tumekuwa tukikuona vile unanunua simu ya 285K Kawira. 285. Karibu nunue simu ya 300K. Ati juu unataka show off. Peer pressure itawamaliza wa Kenya. Peer pressure itawamaliza. Ati juu unataka kukua celeb, unataka kuonyesha watu uko na simu mzuri. Kawira, relax. Relax, tulikusoma kitambo. Una clout chase na hakuna mtu atakuchangia. Guys, kama wewe unaosha choo, usijaribu kuchangia Kawira hata sumuni. Mimi nimemuona akispoil Mwiti na ma universe, ma whatever, lakini anafika Kenya anaanza kujifanya pesa imekuliwa. Hakuna pesa imekuliwa. Yeye ndio alikuwa ana spoil Mwiti, alafu akaenda akanunua simu ya iPhone. Mimi mwenyewe hata nimefanya kazi miaka ngapi Saudi Arabia, sina hiyo iPhone na sijawahi tumia mtu gift TikTok. Afadhali muniite mungumu. Mimi sitaenda. Muliona ule mwingine sijui anaitwa Lovely. Lovely alienda akatumia Nyako nini? Inaitwa aje ile, inaitwa aje Lion. Alienda akamtumia, si muliona akamtumia Lion. Kumtumia Lion muliona chenye kili happen. Nyako si alimublock na akaanza kumuongelelea vibaya. Msikuwe mnajifanya hizi vitu hamuonangi nyinyi. Wakenya wengine sijui ni kwa nini tuko hivyo. Ni kwa nini hatusikii ugumu wa kutafuta hiyo fulusi na vile inatoka mbali. Mtu umenukiwa na madetergents, mtu umepigiwa makelele, mtu umekula ma leftovers, mtu umechoka, mtu umesugua ukuta, mtu umefungiwa, mtu hata ulali, alafu unaitikia mtu acheze na coin yako. Mimi nijipate nikitumia mtu Lion, hata karos ka shilingi moja nijipate. Nijipate guys. Mimi nayo hiyo hapana, siwezi. Hiyo hapana. Sitatajirisha mtu wakati ambao mimi nateseka Kenya, nateseka nini Saudi Arabia. Wakenya tuchanuke. Hakuna Mkenya atakuwa anachangiwa akifika Kenya, not unless wale maybe wenye wameumia, wenye wamekuwa tortured, au ndio tunapaswa kusimama na wao. Na alafu utaona mtu mwingine tu anadanganywa na Kawira. Kawira ni mtu anauza mpaka mashamba. Ha? Ni wale watu wanauzia watu zile shamba. Yo, my friends. Nikiwaambia muachane na hii online dating, amski ni mara ngapi mutakuwa heartbroken wa Kenya wenye wako Gulf. Unapatana na mtu online, unaanza kumdate, unamtumia vitu zako, anaanza kukusumbua, eh? Ati nitumie ama ni release kwa social media watu waone. Kawira, this is the high time unapaswa kuamuka kwa usingizi juu unaona umelala, ujipime, uende uapply kazi tena. Amini tu kisha kuramba. Kisha kuramba juu kadama mgani mwenye atanunua simu ya 300K ati unataka show off, ati we ni celeb. Ati we ni celeb. Sasa ukifika Kenya utadanganya watu vile mamako amekula pesa, uchangiwe uende Germany ama uanzishe biashara. Unasema una pesa na uko na pesa ya kuingia kwa live ya TikTok. How comes, yani unafukuzwa usiku wa manane mpaka mamako amemkukataa hiyo? What is that, Kawira? Mimi mwenyewe siwezi nikakuitikia hapa kama huja make peace na mamako. Mamako ni Mungu wa pili kama ujui. Mamako ako na uwezo wa kukulaani na uwezo wa kukubariki. Be careful Kawira wewe. Na uache kucheza na akili za Wakenya Kawira. Kawira, nikikushika nitakupiga ngumi, nitakupiga ngumi mpaka uamke juu naona umelala. TikTok hakuna pesa. Nani amekudanganya TikTok kuna pesa? Hebu rudi Gulf. Rudi Gulf na uache kudanganya watu ati ulikuwa umesave 1 million. 1 million kitu gani?
Kwani ulikuwa unafanya kazi ya nini? Wewe ulikuwa secretary ama wewe ulikuwa unafanya kazi ya nini? Eh? Kawira, acha kucheza na akili za watu. Guys, I'm sorry. Lakini wenye mtaenda kuchangia Kawira, mimi nitawaambia hamna akili yake. Juu wewe unasuffer, umekuwa ukisuffer, ati mtu anafika Kenya ameshapangia mahesabu yako. Ameshapangia vile ataenda kukukon. Mpaka mnasikia kila mtu anaita Kawira mkora. Kila mtu anasema Kawira ana clout chase. Alafu wewe uko hapo ukisema haki namhurumia, haki kwa nini wazazi wengine wako hivyo na hujui the story. Hakuna pesa imekuliwa guys, believe it or not. Kawira alienda kuchukua mamake akakuja akatusiwa kwa mtandao, lakini guys hakuna pesa imekuliwa. Ako kamtu ni kamjanja sana. Ni kamtu kajanja sana, kametoa 1 milioni wapi? Si mumupelekee, mimi siogopi. Anadanganya watu ati amesave 1 million. Hai, lakini Wakenya mtatuonyesha vituko. Sasa ule mwingine alikuwa amesave 2 million akitoka Saudi. Mwingine ndio huyu amesave 1 million we. Na mimi nikikumbuka nikitoka Saudi niliendanga nyumbani na 30K. 30K pesa ya Kenya. Kwani nyinyi mna save hizi milioni zinafika aje? Eh? Ebu wa Kenya nipeeni nini tips. Mnajua mnaweza nipea tips hata nirudi tena Gulf. Anyway guys, hebu niambieni kwa comment section, Kawira achangiwe arudi Gulf ama mumwekee biashara? Mimi maoni yangu ni arudi Gulf ama aamuke kwa usingizi juu amelala. Ni kwa hayo tu guys. Subscribe, share, like and turn on the notification bell.